Wakati mashabiki wakiwa na hofu ya kukosekana kwa baadhi ya mastaa kikosi cha kwanza, uongozi wa klabu hiyo umewatoa wasiwasi na kueleza maendeleo ya nyota hao, huku akiamini watakuwa sehemu ya mchezo huo. Baadhi ya wachezaji ambao wanaugua majeruhi au majeraha ni Aishi Salum Manula na Shomari Kapombe walioumia siku ya Jumapili iliyopita katika mchezo wao dhidi ya Geita Gold, ambapo Aishi Manula aliangukiwa na kioo akaumia vidole huku Kapombe akichanika nyama za paja. Wengine ni Clatous Chota Chama, Chris Mugalu pamoja na Jonas Mkude waliokuwa na majeraha ya muda mrefu. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari jijini Mwanza, meneja wa habari wa Simba Ahmed Ali ameweza kusema wachezaji kama Shomari Kapombe, Aishi Salum Manula pamoja na Clatous Chota Chama wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea kuwa vizuri zaidi, huku wakiwa na matumaini kuwa hadi kufika Jumamosi watakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sport Club. Amesema Chama amekwisha kuanza mazoezi binafsi kuanzia Jumatatu mpaka siku ya jana amefanya mazoezi na wenzake, huku Chris Mugalu akirejea kikosini, lakini mchezaji pekee watakayemkosa ni Jonas Mkude ambaye aliachwa jijini Dar es Salaam. Wachezaji wetu majeruhi Aishi Salum Manula pamoja na Kapombe wanaendelea na matibabu, tunaamini hadi siku ya mchezo watakuwa tayari. Chama alikuwa majeruhi, lakini siku ya Jumatatu amekwisha kuanza mazoezi binafsi kwa namna ambayo ameimprove, anatia matumaini. Mugalu yuko sawa, alishaanza mazoezi na wenzake kabla mchezo dhidi ya Geita. Kwa sasa tutamkosa tu Mkude ambaye ni majeruhi na tuliweza kumwacha Dar es Salaam, anaendelea na matibabu. Yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ali mara baada ya kufanya mazungumzo na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia kipi ambacho kinaendelea kwa wachezaji ambao walikwisha kupata majeruhi na kuweza kukosa baadhi ya michezo na wale ambao wataweza kufika katika mchezo ambao watahitajika kucheza dhidi ya nusu fainali na Young Africa, huku akiendelea kusisitiza kwa mashabiki kwamba lazima kile ambacho wanatamani kitaweza kutokea na hicho ndicho ambacho Simba wako na tumaini katika hilo. Endelea kutazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipata taarifa ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi.